Siku 10 za maombi, bali wewe usalipo. Siku ya kwanza, somo linasema kaeni ndani yangu. Fungu elekezi ni Yohana 15 mstari wa 5, nalo linasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Baada ya kuhitimu, niliitwa kutumika kwenye mtaa wenye makanisa madogo matatu. Ulikuwa ni wakati wa majira ya baridi. Moja ya makanisa lilikuwa na washiriki wazee. Katika kila sabato, hasa yenye tukio maalum, tulikuwa na watu takriban 40. Kwenye sabato ya kawaida tulikuwa na watu takriban 10. Sabato moja kulikuwa na baridi sana. Ilikuwa takriban nyuzi joto hasi 30 na watu 9 walihudhuria. Familia yangu ya watu 4 na wengine 5. Niliwaza, je, nihubiri? Mzee kiongozi wa kanisa mwanamke ambaye alikuwa na umri wa takriban miaka 90 alisema, tunarudisha zaka, kwa hiyo inakulazimu kuhubiri. Kwa hiyo nilihubiri. Hubiri langu lilitoka katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa 4 hadi wa 8. Katika aya 4 Yesu anarudia kaeni ndani yangu mara tatu. Katika utamaduni wa Kiebrania, jambo linaporudiwa mara tatu ni muhimu sana, yaani muhimu mno. Nilisisitiza kwamba cha muhimu sana si kile tunachokifanya katika maisha ya Kikristo. Tunapoitwa kutumika, hatuwezi kuwa na matokeo kwa uwezo wetu wenyewe. Hata hivyo, Yesu alitoa neno lake kwamba ikiwa tutadumu kukaa ndani yake, chochote tutakachoomba tutatendewa. Hakuna utata. Ni uthibitisho wa mafanikio kwa 100%. Kwa hiyo niliwaambia wasikilizaji, si kile tunachofanya kiletacho mabadiliko, bali kile ambacho Mungu anaweza kufanya. Mwandishi Ellen G. White anaeleza, si uwezo ulionao sasa au utakaowahi kuwa nao utakaokupa mafanikio. Ni yale ambayo Bwana anaweza kufanya kwa ajili yako. Tunahitaji kuwa na imani kidogo mno katika kile ambacho mwanadamu anaweza kufanya, bali kuwa na imani zaidi katika kile ambacho Mungu anaweza kufanya kwa kila nafsi inayoamini. Christian Service, ukurasa wa 262. Niliwaambia kusanyiko langu dogo kwamba maombi ni siri ya kuwa na nguvu za kiroho. Prayer, ukurasa wa 12. Yanatuunganisha na chanzo cha nguvu. Hapa ni Steps to Christ, ukurasa ule wa 95. Lakini pia ni silaha yenye ufanisi zaidi dhidi ya mashambulizi ya shetani. Testimonies for the Church Volume 1, ule ukurasa wa 295, 296, 345 pamoja na 346. Niliwaambia juu ya ahadi ambayo Yesu aliitoa katika Mathayo 18 mstari wa 19 na 20. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Haisemi ikiwa 200 au 300 wataomba, bali ikiwa wawili au watatu wataomba kwa ajili ya jambo fulani kwa mapatano katika umoja, na sio ninaweza nikalifanya, bali kwa uwazi kabisa nitalifanya. Niliwaambia wasikilizaji wangu wachache, hatuwezi kuchagua kutofanya kitu. Lazima tuombe na kufanya kazi, kisha Mungu ataleta matokeo kama alivyoahidi. Ilikuwa ubiri bora juu ya nguvu ya maombi. Tulipokuwa tukirudi nyumbani, nilimwambia mke wangu, tunahitaji kuhama. Hakuna tumaini la ukuaji au kwa kweli wa kitu chochote katika kanisa hili. Alinikumbusha hubiri langu kwa ahadi ya Yesu na kisha aliniuliza, kwa nini usiwaite katika maombi? Nilisita kufanya hivyo. Wale wanawake wachache walikuja kila asubuhi saa 12:30 asubuhi ili kuomba pamoja kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Ukuaji wa kanisa, familia, jiji, mpango wa Mungu kwa kanisa letu na uwazi kwa kile tunachotaka kukifanya. Miezi mitatu baadaye, kanisa lilikuwa na watu waliohudhuria takriban 120. Mungu anakuita ili udumu ndani yake. Omba bila kukoma, baki ukiwa umeunganishwa na kutembea naye. Anakualika ukae ndani yake na lazima kila siku umkaribishe akae ndani yako. Hicho ndicho chanzo chako pekee cha nguvu ya kweli. Huo ndio usalama wako. Maadamu umeunganishwa na Mungu, shetani hana nguvu juu yako. Kristo ndani yako na wewe ndani yake ni njia moja ya kukua na kufanikiwa. Mungu Akubariki.